Ulimwengu wa giza unataharuki. Nguvu za giza zinashindwa. Shetani anaanguka kama umeme. Vita na fujo vinakoma. Misiba iliyokuwa juu ya wamama, iliyokuwa juu ya wababa, misiba iliyokuwa ndani ya familia imekoma. Kila aina ya uchache, mapungufu, vyote vinakoma kwa jina la Yesu. Baba, wametoa kwa moyo mkunjufu, ukawazidishie, ukawaongezee katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, kanuna, muulize kinachokununisha nini? Amesema hajanuna. Kuna mahala nimesoma pale anasema mtatoka mkiongozwa, anasema mtatoka kwa furaha mkiongozwa na amani, na ndipo vilima na milima vitakapoanza kuimba nyimbo kwa ajili yenu. Mwezi Januari vilima na milima vituimbie nyimbo. Hakuna ugumu tena wa maisha. Hakuna ugumu tena wa kile unachofanya. Kila kitu kitakaa vizuri. Njia zitarahisishwa. Utaunganishwa na watu ambao wajui. Watakuonyesha vitu vizuri. Watakupeleka mahali ambako kuna hazina. Mtaji wako utaongezeka. Kadiri unavyozidi kupanuka na tumepata mvuto na kibali, basi Mungu na akaiweke neema hiyo juu yako. Amen. Basi kwa kuwa milima na vilima vitaimba nyimbo kwa ajili yetu, jiandae kwa ajili ya baraka. Hatutaona miezi ya 9, 10, 11, 12 ambayo huwa inachukuaga watu, misiba mingi na kadhalika. Hapana. Nyimbo zitaimbwa na vilima na milima. Unaelewa maana vilima na milima? Kwenye milima kuna vitu vingi, lakini vitashangilia kwa ajili yako. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajitabiria, unasema kila mlima na kila kilima vitoe nyimbo kwa ajili yangu, viimbe kwa ajili yangu. Unaenda, unaenda, unatabiri hivyo hivyo. Vilima na milima vifanyeje? Viimbe nyimbo. Leo nilikuwa na tafakari. Yesu alisema mimi ni chakula, mimi ndimi chakula cha uzima. Somo langu linasema hivi: Mungu anapotupa riziki hazileti ndani, hafikishi wapi? Si tunaomba riziki. Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tunapoomba kwamba Mungu atupe riziki yetu ya kila siku, hafikishi mezani, anaiacha nje. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Nataka niwafundishe kitu hapo. Kutoka sura ya 16, tuanzie mstari wa 14, au tuanzie mbele kidogo. Mstari wa 13. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia wakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo.
Na ulipoinuka ule umande ulikuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa bara, kitu kidogo kilichovilingana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo. Kichwa pishi, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Na walipopima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza. Hata miongoni mwao walipokisaza asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo juu ilipokuwa ikali ikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu fu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na wakamwambia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kinachosemwa kitu kilichovilingana kama sakitu inaitwa mana. Sisi leo hatuna mana, walipewa wana wa Israeli. Na nikawa najifunza kwa nini Mungu hakuwapitisha maeneo yaliyokuwa na sokoni ili wanunue chakula. Hakuwapitisha mahali ambako pana vyakula washibe, vyakula vya nchi. Akawapa chakula kishukako kutoka juu mbinguni. Na ndio maana Yesu alipokuja, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6, anasema Musa aliwapa chakula kitokacho juu mbinguni, na chakula hiki kilikuwa chakula cha mashujaa. Na hiki chakula mlipokila bado mlinungunika. Walidai nyama, kware wakashuka juu ya kituo wakaokota, na hatimaye nyama zikakaa kwenye meno. Haujaona tunavyokula nyama unaanza kuchokonoa? Maana yake mpaka vinakukifu. Utafika wakati Mungu ataanza kukulisha mpaka una kifu. Nyama ina kifu, kuku wana kifu, samaki wana kifu. Mtaki. Mnataka mtaki. Utatamani ule dagaa, utatamani ule mboga mboga. Na wao wana wa Israeli wakasema zimetuchosha hizi nyama. Na hiki chakula ni dhaifu kwa sababu kilikuwa kitamu sana. Kwa nini Mungu hakuruhusu wapite masokoni wanunue, wajipikie? Lakini Mungu alitaka kuambia ameituma neno ifunike kituo. Amelituma neno lifunike nini? Kituo. Ingawa alituma kware zikawa nyama, akatuma mana ikawa mkate, lakini alikuwa anamtuma Yesu kwao. Anasema kila atakayenipa mimi, atakayenila mimi atakuwa na uzima. Kwa sababu anasema chakula hiki ndicho kiutiacho mwili uzima. Leo utapata uzima kwa sababu ya chakula cha mbinguni kilichoshuka kutoka juu.
Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni chakula. Hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa tumepona kwa neno. Tulipona kwa mkate, tulipona kwa pesa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Unasema amina. Neno lililoshuka kutoka juu likatulisha. Kuna watu walikuwa wamekonda, kuna watu walikuwa na njaa, kuna watu walikuwa maskini, lakini Bwana akawaongeza. Pia nikwambie, kulikuwa na kanuni za uokotaji wa chakula kilichotoka mbinguni. Asema kila mtu aokote sawa sawa na ulaji wake, na ukiokota sana vikazidi, vitaanza kutoa uvundo, kambi itaanza kunuka, mabuu watajaa, funza wale wataanza kujaa kwenye maeneo yenu. Ndio maana tunapotoa sadaka. Hello, niwaambie nisiwaambie? Ni hivi, ukijilimbikizia wewe kwa ubinafsi wako kwamba hivi ni vya kwangu. Kuna mtu mmoja jana alikuwa ananisimulia, nilimpa lift kutoka, nilikuwa nimeenda pori fulani hivi. Huyu ni mtu wa Chunya, mimi simjui. Niliona baba mmoja mweusi ana ndevu za mvi, akanisimamisha, nikasimama. Akaanza kuniambia, mimi nimetokea Chunya. Sisi kwetu kule tulinyang'anywa pesa nyingi sana kipindi kile cha awamu ya 5. Walipokuwa wakiangalia kwenye akaunti vijana wameweka bilioni 5, 3 ngapi? Kwa hiyo mzee Jembe akaanza kuzinani. Siku alipokufa akashangilia kwa sababu aliwanyang'anya zile fedha. Ngoja nikwambie, pesa zile unazozipata usiziweke benki, ziweke kwenye miradi. Ziweke kwenye nini? Miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo ni kama gani? Tunajenga shule, unajenga supermarket kubwa, unajenga apartment kwa ajili ya kusaidia watu waweze kuishi. Hello, unajenga vyuo, unajenga vyuo vya ufundi na kadhalika. Fedha zile hazitagandana kwenye benki na wala wataziona kwamba hazina kazi. Wana wa Israeli walipookota mkate wakajilimbikizia chakula, na kile chakula kikawa tatizo, ingawa kilitoka mbinguni kikaota mabuu. Unapokuwa na mali ukashindwa namna ya kuzitoa, ukazipunguza, ukawagawia wahitaji, maana yake zitageuka kuwa uvundo. Halo, zitageuka kuwa nini? Tunapoambia mtoe sadaka hapa, tunataka kupunguza matatizo ya uvundo, kupunguza matatizo ya magonjwa ambayo yanakuja, anaita silent killer. Ukishakuwa na fedha ukaanza kuziabudu, maana yake magonjwa nyemelezi yatakuja, yatakuua, na tunakupenda uendelee kuishi, usife kabla ya wakati wako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujaribu kupunguza matatizo ya kujilimbikizia nini? Hatuwanyang'anyi, lakini tunawafundisha namna ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Na ukiwekeza kwenye ufalme wa Mungu, hata kama kulikuwepo na matatizo mabaya ya kukuua, hayatakuja. Misiba haitakuwepo, matatizo hayatakuwepo, yatakuwa yanajiondoa yenyewe, yanaondoka yenyewe. Biblia inasema wazee wakaenda wakamwambia Musa, kwa sababu watu waliokota mara mbili au maradufu ya kile walichoambiwa waokote. Halo kanisa, nataka niwaambie, Yesu amesema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Tunatakiwa kuomba riziki yetu ya kila, au tuombe vya miaka 10. Kwa mfano, ununue chakula cha miaka 10, unaweza ukakihifadhi? Unaweza? Nani aliye na mpunga wa miaka 3 iliyopita? Nani ana mahindi ya miaka 2 iliyopita? Nani anayo? Kila siku tunatakiwa kumwomba kitu kipya, chakula kipya. Na ndio maana kila siku lazima upate neno jipya, litakusaidia ili usije nyumba yako ikaingiliwa na uvundo na mabuu, alafu ikawa kero. Watu wenye fedha wanakufaga kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kujilimbikizia, magonjwa yanakuja. Magonjwa yanafanyaje? Yanakuja.
Na tunapompenda Mungu, tukamtolea Mungu kwa moyo, tukimaanisha kwamba vyote ulivyotupa sio vya kwetu, ni vya kwake. Na hivi tunavyovijenga sio vya kwetu, ni vya kwake, kwa sababu vinabaki duniani na dunia ni ya kwake, na watu watakaobaki ni wa kwake. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Basi turundike viwe vya kwetu. Mimi nilifurahi kipindi hicho cha awamu ya 5. Kuwanyang'anya watu fedha hakukumaanisha kwamba anawadhulumu, kwa sababu alitaka wafundishe kwamba mnapokuwa na pesa msizirundike benki, mzitoe mfanye vitu vya maendeleo. Mjenge majumba ya kupangisha, mjenge vyuo, mjenge mashule, ujenge magereji ya kusaidia magari yetu yaweze kutengenezwa, ujenge hoteli mahali ambako watu watalala, ujenge hoteli mahali ambako watu watapata chakula, wageni watapata msaada na kadhalika. Usaidie kujenga hata vituo vya watoto yatima kama una uwezo wa kuwekeza, usaidie wahitaji ili usiwe na fedha ambazo zimerundikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka hivi, tukiokota tuokote sawasawa na tumbo letu, na ndio maana Yesu anafundisha, anasema ombeni hivi, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Hajasema tuombe vya mwaka mzima, sababu hakuna mtu anayejua miaka mingapi atakuwa hai. Tunapotengeneza hivi vitu vyote, tuna maana kwamba tunajenga nchi, na tunapojenga nchi maana yake vinapobaki ni vya Mungu na wale watakaobaki kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao na kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lao na kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ukiona mtu anapokea sana alafu atoi, anakuwa muhitaji. Tuchukulie mfano wa mama, huwa mnapokeaga kila siku. Muulize mama gani ana pesa. Ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na fedha, kwa sababu wao ni watu wanaopokea kila. Lakini sisi tunaotoa kila siku hatuishiwi hata siku moja. Hata kama tutaishiwa, hatulingane na ninyi katika uhitaji wenu. Biblia inasema anayezuia isivyo haki huishia uhitaji. Angalia, kuna watu wengi ni wahitaji kwa sababu wanapenda kupokea. Toa. Ngoja nikupe somo. Nikupe somo. Badala ya kuzila zile fedha peke yako, ni bora ukaziwekeza, hata kama ni baada ya miaka 5 inayokuja uje uvune kuliko kuzila. Huyu mtu anayewekeza zile fedha alafu anatoa kiasi kidogo, anashughulika na vitu vingine na mahitaji madogo madogo, alafu wewe ukamuona huyu ni mtu kichaa anayetoa pesa zake kwa ajili ya kwenda kuzipoteza. Huyu mtu ana akili nyingi sana na anajua faida ya kuja kuvuna vitu vikubwa. Watu wengi anaona ni bora ale ziishe kuliko mtu yule ambaye anawekeza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa ninachofundisha. Nilikuwa namsikiliza Jack Ma mwenye kampuni ya Alibaba, Mchina mmoja hivi. Akasema hivi, watu wengi huwa wanashughulika na vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo, yani mtu anawaza kula, kunywa, kuvaa. Kama hivi tuna sikukuu, kwa hiyo tunawaza habari ya nguo, kuvaa, kula, basi vimeishia hapo. Akasema ukiona mtu anajitungua kuwekeza mtaji wake mahali ambako hakusudii wala hatarajii kupata faida, ujue huyu mtu ana akili nyingi sana, anaona mbali sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuone mbali sana. Pamoja na kwamba tunaomba riziki yetu ya kila siku, lakini lazima tujue mahali gani ambako tutawekeza mitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linahitajika kuwa na uchumi bora, uchumi endelevu, sio uchumi wa kuyumba yumba, sio uchumi ambao unakosa hata fedha za kusomesha watoto au ukakosa fedha za kulipa madeni ya kodi ya nyumba au mapango na kadhalika kwenye vyumba vya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapomuomba Mungu, nilikuwa nasoma neno linasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Sasa nikawa najiuliza, kutafuta nini ili tuone Nini? Ndio maana wana wa Israeli walipoletewa mana, Mungu hakuingiza nyumbani, alitupa nje, utoke ndani uende ukaokote, alafu ulete wapi? Ndani. Na ukileta ndani, kikizidi kiwango au kipimo kile ulichopimiwa, kinaanza kugeuka kuwa matatizo. Kwa hiyo matatizo watu wanayaleta ndani, wanayaokota nje, wanayarudisha wapi? Alafu kisha leta ndani, matatizo yanazidi kuwa mengi kwa sababu umejiangalia wewe mwenyewe binafsi. Leo tusijiangalie binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tusijiangalie binafsi, tuangalie watu wanaotuzunguka. Kuna watu huko mitaani wanaotuzunguka. Mimi pale jirani zangu kuna kamama kalikuwa anasali hapa, siku hizi hakafiki. Nikiona vile vitoto vyake vinaenda kuokota chakula majalalani, huwa nawaambia wale mabinti, jamani, chakula kikibaki peleka. Na kama hata hawapo mimi nitakibeba tu kwenye hotpot nipelekee. Sasa siku moja nikabeba chakula, nikavikuta jioni kama saa mbili mbili hivi usiku, viko gizani, hamna taa. Nikaviambia leta sahani mpakue hiki chakula mwanze kula. Akasema hapana, tunamsubiri mama aje, hatuli sisi mpaka mama yetu afanyeje. Nikafikiria hivi vitoto vidogo vina akili, visile mpaka mama yao aje, kwa sababu huko alikoenda pengine hatapata kitu. Vimsubiri vigawe hicho chakula kidogo wale pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, usijiangalie wewe mwenyewe, waangalie na wahitaji wanaokuzunguka. Tunapomaliza mwaka, ni vitu gani ambavyo utaweka alama kwa ajili ya watu wengine? Usirundike nyumbani kwako, vitoe kwa ajili ya wengine. Na unapotoa kwa ajili ya wengine, ina maana kwamba unaweka akiba kubwa zaidi kuliko vile ambavyo ungekula wewe. Angalia matajiri wengi wao wanakufaga kwa ajali. Ndivyo sivyo? Wanakufa kwa, ngoja nikwambie siri ya kutokufa kwa ajali. Nikwambie nisikwambie? Siri ya kutokufa kwa ajali, unapokuwa una mawazo ya vile ulivyolimbikiza wewe. Narudia, unapokuwa huna mawazo ya vitu vile ulivyolimbikiza wewe, maana yake utakuwa uko free. Free maana yake uko huru kwenye safari yako, huna mawazo, huna msongo wa mawazo. Unajua watu wengine wanaweza kafa kwa sababu ya pesa ziko nyingi. Kuna mfanyakazi mmoja alikuwa anafanya kazi na mke wangu, alikuwa ni chief accountant wa wizara. Sasa akastaafu, akaingiziwa pesa kwenye akaunti na hakutarajia pesa zile zingeingia. Kipindi kile 40,000, milioni 40 zilikuwa nyingi sana. Alipoona ile message alikufa pale pale. Kwa hiyo tukapelekewa taarifa kwamba chifu amefariki, kisa pesa zimeingia kwenye akaunti ambazo hakutarajii. Kumbe kupata mali nyingi zinaweza zikakuua, sababu zinaleta mshtuko, pressure ikapanda, akaanza kuwa na mawazo. Kwa hiyo sasa nitajenga vitu, nitakuwa hivi, unakuwa na mawazo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na akiba ndogo na una vitu vinavyokugharamia, kwa mfano unakuwa unasaidia familia yenu, unasaidia watoto, unasaidia yatima, unasaidia, ina maana kwamba utakuwa huru, hautafungwa na vile ulivyo navyo. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa. Wengine wanasema kwa nini niwape, si vya kwangu? Sio vya kwako. Yesu anasema hivi, nalikuwa gerezani wakaja kuniona, nalikuwa hospitalini wakaja kunitazama, nalikuwa uchi wakanivika, nalikuwa na njaa wakanilisha. Yeyote yule aliyempa kikombe cha maji mdogo huyu atapewa thawabu ya nabii. Yeyote yule aliyemwangalia yule yatima, yeyote yule aliyemwangalia maskini, huyo atapewa taji mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwa tujifunze kutojilimbikizia mali. Sawa, tunaweza tukanunua maroli, tukawa na maroli, tukawa na mabasi, tukawa na mashamba, Sawa, lakini kile kipato chako unakipeleka wapi? Unakula wewe? Hivi kweli unaweza ukavila vyote wewe? Unaweza? Nauliza hivi, una bilioni 3 ndani ya akaunti yako ya benki. Hizo pesa ukiwa nazo unajisikiaje? Kuna tajiri mmoja juzi hapa aliugua kisukari. Kumbe mimi nilikuwa nauliza, mbona simuoni rafiki yangu, simuoni? Wale mafundi wangu wakaniambia, huna habari. Yaani aliugua kisukari ana miaka sijui mingapi huko ndani. Alienda siku kutibiwa, baadaye sio akaenda wapi? Baadaye akasikia sauti ikamwambia sasa safiri uende huko. Alifika, aliishia sijui Runzewe sijui Shirombo. Bwana Yesu asifiwe. Kaacha mali nyingi. Na matajiri wengi wanaacha mali nyingi. Kwa sababu wanakuwa na mawazo na mali zao. Yaani mtu unatembea, unawaza bilioni 3 zako, unawaza godown limejaa mali, watu wataiba, unawaza malori yako sijui yata. Bwana Yesu asifiwe. Siwafundishi msifanye, msiwekeze, msiwe na mashamba, msiwe na magari. Hapana. Utakapovuna peleka kwa wahitaji. Peleka wapi? Kwa wahitaji, ili uje upunguze msongo wa mawazo. Watu wanakuwa na sononi kwa sababu ya mali walizonazo. Angalia kisukari. Kisukari, pressure, kiharusi ni vitu vinaenda pamoja na kansa. Ni magonjwa yanayotokana na kukusanya vingi. Unakusanya vingi, unaleta kwako, yanaota mabuu, mabuu yanasababisha uvundo. Hamjanielewa bado? Hamjanielewa bado? Haya, mkusanye muwe navyo vingi, alafu muje muone matatizo yake. Unaweza ukapona kisukari, ukapona pressure, ukapona wanaita shinikizo la damu, ukapona kiharusi kwa kupunguza msongo wa mawazo kwa ajili ya biashara au mali ulizonazo. Na unapokuwa na mali nyingi, ujaribu kuzipunguza kwa namna moja ama nyingine, kwa kuangalia wahitaji, kwa kuangalia mahitaji yaliyoko kwenye kanisa lako kwa ajili ya Mungu. Juzi niliwaambia, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, Kanisa Katoliki jimbo tu la Dar es Salaam kuu, jimbo kuu la Dar es Salaam waliweza kutoa 4 bilioni, bilioni 4 jimbo kuu. Tuchukulie jimbo la Kahama hapa, tukusanye mavuno, tunaweza tukafikisha hata bilioni 1. Kwa makanisa yetu tunaweza tukafikisha bilioni 1. Unajua wenzetu wako hivi, walilelewa wakiwa bado wadogo kulipenda kanisa lao. Hata mimi nimelelewa huko kulipenda kanisa langu, lakini baada ya kutoka nikaanza kufundisha upya tofauti na vile, ili watu wamjue Mungu, sio kulijua kanisa. Ukilijua kanisa bila kumjua Mungu, utajua wa kumtolea, watakuwa wanalitolea kanisa. Lakini leo tunapopunguza vitu tulivyo navyo, mimi mara nyingi nimekuwa nikigawa nguo. Toka nimeanza kugawa nguo, yani sasa hivi wananishonea suti, si mnaziona zinaingia kila siku. Mimi nagawa mashati, nagawa masuruali, nagawa viatu, lakini naletewa su. Halo. Anayetoa kwa moyo mkunjufu huwa anazidishiwa. Usiweke vitu mpaka vikaoza. Ukiwa na nguo ambazo usivai, wape wengine. Ukiwa na viatu vingi vigawe taji au sapoti huduma ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi nimefurahi sana, kuna watu wanajitoa sana, wamekubali kusapoti Victory, wanawapeleka mpaka kwenye kurekodi, kuisapoti, na umeona wametoa hapa sadaka 100,000. Ni kwa sababu kuna watu wanaona tuiweze kuisapoti Victory. Victory itakuja kuwa kwaya kubwa sana hapa, kwa sababu unaona watoto wamelelewa katika misingi bora, wanajaliwa na wanajua kwamba wanapendwa. Unajua mtu ambaye amekulia kwenye mazingira ya kukataliwa hawezi kupenda watu wengine, kwa sababu alishachukiwa, ameshajichukia, anaona watu wengi hawamsaidii, na yeye kwa sababu hajawahi kusaidiwa anaacha. Sasa bora liende pote pote, wewe mimi napata faida gani? Nataka nikwambie tutapunguza matatizo mengi.
Tutapunguza matatizo mengi kwenye familia, kwenye ndoa. Toa ulicho nacho kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya huduma ya kanisa. Na leo hamtapiga makofi kwa sababu nimewafundisha masomo magumu. Biblia inapotuambia utupe leo riziki yetu ya kila siku, maana yake tuombe chakula chetu cha kila siku, mkate wetu wa kila. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajiangalia mwenyewe, kama utasahau kwamba kuna watu wanaokuzunguka. Yesu alisema, wapeni watu vitu, wapeni watu, mtapewa, mtajazwa mpaka vitashindiliwa na kumwagika. Hivyo vinavyomwagika ndio hawa wahitaji walioko pembezoni mwako. Mafanikio sio wewe ulivyojenga viwanda, ulivyojenga nyumba, ulivyojenga sijui nini, ulivyonunua marori. Hapana. Ni wale walioko pembezoni mwako wananufaika na baraka zako. Kama wewe baraka zako haziwafikii wahitaji, maana yake wewe sio tajiri, bado ni maskini. Nikwambie tafsiri ya maskini. Tafsiri ya maskini ni yule asiyetosheka na kile alicho nacho. Anataka akusanye tu, apokee, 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 lakini hawaangalii wahitaji. Leo tuwe na moyo wa kuangalia wahitaji. Tuangalie moyo wa kuangalia huduma zilizoko kanisani. Muibebe hii kanisa, mlibebe hili kanisa, muhakikishe kila kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na msipo sapoti, alafu mwenyewe mkaangalia mahitaji yenu, mkaangalia vitu vyenu, basi mabuu na uvundo vitakuja kwenye nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudi kwenye kuokota mana. Nimetamka kwamba Mungu alipoleta mana hakuingiza wapi? Aliitupa wapi? Na unatoka ndani unaenda kuiokota. Kwa nini Mungu hakuirudisha ndani, hakuingiza ndani? Kwa sababu si chakula walikihitaji. Ilibidi watoke ndani wakaokote, tena kwa amri, na wakapewa vipimo, wapime pishi moja, kila mtu na ulaji wake. Ukizidisha kile ulichokiingiza ndani kitaota mabuu. Kitaota nini? Mabuu, alafu utakuja uvundo. Kadiri vitu vinavyozidi vikawa vingi, alafu wewe hutaki kuvitoa, vitaleta panya. Hata ukiwa na nguo kuukuu ndani, utasikia uvundo ndani unatoa. Toeni zile nguo mlizo nazo, wagawie watu. Halo, wagawie. Najua hili somo hamtalipenda. Haya, rundikeni manguo mpaka yaoze. Mimi nimeenda nyumbani mwezi ule. Eti nyumbani Dar es Salaam. Maana sio nyumbani kwangu, ni kwa watoto sasa hivi. Nikaangalia kabati ya nguo ya mama. Nguo mpya na vitenge vilivyomo mle zaidi ya 100. Nguo mpya, vitenge vipya ambavyo alikuwa hajavaa viko mle ndani. Sasa mimi naogopa hata kuambia watoto tuvitoe hivi tuvipeleke kanisa. Sema tulishatoa vingine tumevipeleka Bukoba huko kwao. Lakini hivi sasa nauliza vya nini sasa humu simtoe muagawie watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kavivaa. Vitenge amevivaa. Viatu vimo mle na mikoba amevivaa, amevitumia. Viko pale. Viko wapi? Kwa hiyo nataka nikwambie, kama usipojua kwa nini Mungu alitupa mana nje, uokote uingize ndani, alafu ukiingiza zaidi ya kile ulichoambiwa ule, kinabadilika kinakuwa matatizo. Mara nyingi matatizo tunayaokota wapi? Nje, tunayaleta wapi? Ndani. Kwa tujiangalie. Kanisa la Mungu hili ambalo tumejenga jengo hili hapa, linahitajika kila mtu anyoshe mkono kuhakikisha kazi zilizobaki zinamalizika. Studio inajengwa, tunatoka ugenini. Kuna mahali wageni waliwaambia hivi, tuimbie nyimbo za Sayuni.
Wale waimba vinubi, wapiga vinubi, wakavitundika vinubi, wakasema hatuwezi kuimba wimbo wa Sayuni tukiwa nchi ya ugeni. Kwa hiyo tunahitaji kutoka ugenini. Ili wewe uweze kutoka ugenini, ni lazima ukumbuke kwamba unawajibika kujenga ufalme wa Mungu kuliko kujenga ufalme wako. Mimi hapa ningetaka kuabudiwa, kutukuzwa mkamu na nitandikia makanga, ningefanya hivyo nikawatengeneza kwa namna ile, lakini ninaogopa nisije nikafa kwa kisukari, nisije nikafa kwa pressure, kwa sababu ukiinuliwa na wanadamu Mungu anakushusha. Usijiinue wala usiinuliwe na wanadamu, wacha Mungu mwenyewe akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoona mahitaji ya wengine, tunapoona mahitaji ya kanisa, tunapoona mahitaji ya jamii tulionayo. Kwa mfano sisi hapa kanisa tumetengeneza utaratibu mzuri wa zoni, masaidiano. Kanisa leo mtu mmoja akipata tatizo la kweli, na kama huyo mtu yuko katika zoni, huwa anasaidiwa kwa haraka sana. Watu watatoa pesa, watasimamia badala ya nzengo zenye matusi na kejeli huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa kuangalia mahitaji ya wengine, sio mahitaji yetu. Tunahitaji kuangalia mahitaji yaliyoko kanisani. Kwa mfano, unaweza ukazunguka eneo la kanisa ukaangalia choo. Mimi niliwajengea huko, nikaweka milango, lakini kuna mahala imeshang'olewa. Niliingia kwenye choo cha wanawake nikuta milango imeng'olewa. Sasa najiuliza walikuwa wanagombana au wanafanyaje? Haya, tunatengeneza vitu kwa gharama, lakini watu hawaoni. Hawaoni. Yesu anasema tafuteni mtaona. Sasa unatafuta nini? Wana wa Israeli walienda kutafuta mana, wakaleta ndani, na wakaona mabuu badala ya kuona chakula. Wakaona chakula kidhaifu badala ya kuona chakula kitamu kilichotoka juu mbinguni. Mwanadamu unashindwa kumuelewa anataka nini. Leo kitu chochote utakachokiomba leo, mwambie Mungu akupe riziki yetu ya kila siku. Riziki yako ya kila siku. Usizidishe vitu ambavyo sio vyako. We mama, si utoe sadaka kwani yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naelewa hamjanielewa. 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 Mimi najua watu walionielewa. Wengine wanawaza zile hela ambazo wamezitoa hapa na bado watatoa na sadaka. Kwani sinawaona? Huyu baba sasa hivi, mimi naona mimi nitakuwa siji kanisani. Sawa. We subiri uje uone uvundo nyumbani kwako. Namna ya kupona matatizo au magonjwa yanayoua taratibu ni kupunguza pressure ya vitu, ya mambo. Ndio maana unahitaji urelease, upate muda wa kupumua. Vitu vingine vikizidi vingi, pumua, vitoe, usiviangalie. Biblia inasema mali zidipo na walaji wanaongezeka. Kadiri unavyoongeza mali na kuzidisha, utapata wageni wengi waje wa vile ambao hawatakusaidia na wengine watakusema vibaya siku ukifilisika. Bwana Yesu asifiwe. Ili usife haraka, punguza vitu, punguza mavazi, toa mavazi, gawa. Na mimi kuna siku hapa nitacharuka nigawe hizi suti zote. Zote nagawaga. Sasa baba, nyie wanawake sasa mimi nitawapa suti zitawasaidia hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, nataka nipunguze uvundo na mabuu kwenye maisha yangu. Magonjwa mengi unayoyaona ni matatizo tunayoyabeba, tunayatoa nje, tunayaleta ndani. Kuomba peke yake bila kuangalia kile ambacho Mungu aliagiza tukiishi haitatusaidia. Lakini tukitaka kufanikiwa, tuwe na afya bora, tuwe na uzima, ni kuhakikisha hatuna mashinikizo yanayotoka nje. Mashinikizo ni vile vitu tunavyovisikia, vitu tunavyovipokea, watu tunaowapokea, kazi tunazofanya zinasababisha mashinikizo, magonjwa. Hello.
Injili ya Yohana sura ya 6. Tuanzie mstari wa 41. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaje kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachompa mimi ni mwili wangu, na kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mana ile iliyoshushwa kwa wana wa Israeli alikuwa ni Yesu, ila walimkataa wakakiita chakula dhaifu. Na Yesu baada ya kuja akajipambanua akasema, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kiupacho mwili uzima. Na leo tunaposikia habari njema za ufalme wa Mungu kwamba tuombe riziki yetu ya kila siku, maana yake tumuombe Yesu ambaye ni chakula cha uzima, tumle kila siku. Tumle kila. Wangapi walikuwa Wakatoliki hapa? Wangapi walikuwa Wakatoliki? Ehe. Usipopewa Ekaristi unafanyaje siku hiyo? Padri kakuvuka akampa mwingine, wewe ukabaki, unajisikiaje? Useme ukweli. Mimi nimehudumu madhabahuni na yale mavazi mekundu na meupe. Na kuambia unakaa unafanya hivi, kama unanyenyekea kweli, unaona ni Yesu kabisa. Yani ile psychology waliofundisha. Yaani ukila kale kamkate unaona yani nimemla Yesu kabisa kabisa. Sisi tunakula neno, hatuli mkate. Anasema mimi ndicho chakula kiutiacho mwili uzima, na mtu akinila hata kufa. Walikula mana jangwani kwa sababu walidharau, wakasema chakula dhaifu, wakafa jangwani. Wewe hautakufa tena jangwani kwa sababu umepokea neno la uzima. Na leo utakuwa mzima, vitu vyako vitakuwa vizima, maisha yako yatakuwa na uzima. Tamka uzima juu yako, sema uzima. Maana nikiomba riziki yangu ya kila siku, mkate wangu wa kila siku, ni Yesu anayekuja maishani mwangu kila siku.